Na ndugu mtazamaji, karibu katika mfululizo wa masomo haya yanayohusiana na afya kutoka Erastobe Food Product. Leo bwana, nataka nikuelekeze njia rahisi ambayo unaweza ukatumia wewe kuongeza damu katika mwili wako pamoja na kusafisha damu. Kwa hivyo huu mchanganyiko ambayo unaona mbele yangu inaenda kusaidia uzalishaji wa damu au chembechembe nyekundu za damu kwenye bone marrow. Huu mchanganyiko nimeleta kwa ajili ya wale wanaohangaika ambao wanapata shida au watu wenye matatizo ya anemia, yaani selimundu au upungufu wa damu ambayo inatokea mara kwa mara ikiambatana na uchovu hali ya juu, kizunguzungu, kichwa kuuma na mtu kushindwa kufanya kazi zake vizuri. Lakini pia inaenda kupambana na saratani ya damu tunaita leukemia, kwa sababu inaenda kuzalisha hizo chembechembe nyekundu za damu na ina matokeo mazuri kama utatumia kwa muda ambao unahitajika. Vitu ambavyo utakuwa uwe navyo ni pamoja na beetroot. Hii ndio beetroot kama inavyoonekana, hii ni beetroot au tunaita kiazi chekundu. Sasa kwa mfano naweza nikakata kiazi chekundu namna hii, unaona? Kiazi chekundu. Ndugu mtazamaji, inatakiwa umenye vizuri kiazi chekundu. Baada ya kumenya vizuri basi unakatakata. Unaona ni kama damu kabisa. Unaona? Unaweza hata ukatafuna. Sio mbaya. Unaweza kula. Tena ni tamu na ina sukari. Nisije nikamaliza. Sasa unachukua hii, ukishamenya vizuri kabisa, unakatakata vipande vidogo vidogo. Vipande vidogo vidogo. Ukishakatakata unaandaa maji yako ya moto kama unavyoona hapa, ni maji ya glasi moja. Aidha unaweza ukasaga hizi beetroot au kiazi chekundu. Baadaye unaweza ukaziweka kwenye maji kama unavyoona, unaweka vizuri kabisa. Alafu unakuja unachukua rosera. Hizi ni rosera kama inavyoonekana. Rosera. Sasa unaweza ukachukua ya unga iliyosagwa vizuri ukaongezea kwenye maji yako vizuri kabisa, kwenye maji yako ya moto, au unaweka kwenye maji ya baridi ndipo unachemsha. Yote yanawezekana. Unaona? Ukishafanya hivi unakuja kwenye limao. Hii ndio limao. Unaona bwana, unakata limao yako vizuri, alafu unakamulia kwenye maji yetu. Unaona? Kadri unavyoendelea kukamua limao kwenye maji haya ambayo umeshaweka beetroot pamoja na rosera, ndivyo beetroot au kiazi chekundu inavyozidi kutoa rangi yake kwa nguvu, kwa sababu hapa kuna citric acid pamoja na ascorbic, yani vitamini C kwenye limao. Sasa limao haikaushi damu. Wengi tumeambiwa limao inakausha damu kwa miaka mingi, lakini tulikuwa tunatumia kwenye uji tukiwa wadogo na tulikuwa tupate shida. Kumbe limao bwana inasafisha damu. Maanake shetani kazi yake ni kubadilisha au kugeuza mambo. Ina ascorbic acid kwa kiasi kizuri sana. Yaani ina vitamini C ambayo inaimarisha kinga zako za mwili. Katika mwili wa binadamu, vitamin ambavyo ni muhimu sana katika mwili wako ni pamoja na vitamini E na vitamini C. Sasa ukiangalia vizuri, kabla tujaweka limao tayari ilikuwa bado haijakolea, lakini sasa hivi ukiangalia maji yetu yamekolea kabisa. Sasa huu mchanganyiko bwana, kama unaweza ukaweka hivi ukachemsha, yani baada ya hapo ukachemsha, au ukachemsha maji kwanza ukaweka kwenye glasi ndipo ukaweka hivi vitu, baadaye ukaacha ukafunika vizuri. Unaweza ukafunika na kitu, ukafunika kwa masaa 12. Unaweza ukachuja ukaendelea kunywa. Sasa kwa siku nitakuwa upate glasi 3 asubuhi, mchana na jioni ndani ya siku 21. Sasa na wiki hizo wiki 3 utapata matokeo mazuri sana. Nilikuwa nakuelekeza mchanganyiko ambao unaweza kutumia ili uweze kuzalisha damu kwa wingi kwa wale wenye matatizo ya upungufu wa damu na kusafisha damu pia. Sina la ziada. Usisahau kusubscribe, kushare na kucomment ili watu wengine nao waweze kupata elimu hii. Asanteni na tukutane katika video nyingine. Bye bye.